Ni Aprili 29, wakati tukizisaka habari tumepata taarifa kutoka jeshi la polisi, ambapo taarifa hiyo imeletwa na msemaji wa jeshi la polisi makao makuu ya polisi Dodoma, David Misime. Katika taarifa yake amesema kuna taarifa inayosambazwa kwenye mitandao ya kijamii ikisema, ndugu zangu, mimi ni Aisha Madoga, tumezingirwa na watu wenye bunduki hapa UDOM. Katika ufafanuzi wake, taarifa ya jeshi la polisi imesema taarifa sahihi ni kwamba walinzi wanaolinda eneo la chuo hicho waliwazuia watu walioingia usiku chuoni hapo wasiendelee kuzunguka eneo la chuo, huku wakiwahamasisha wanafunzi waunge mkono na washiriki katika maandamano wanayoandaa jijini Dodoma. Aidha, mkuu wa kituo cha polisi cha eneo hilo aliwasiliana na mmoja wa viongozi wa watu hao na kilichoonekana ni kuzuiwa kuendelea kuzunguka ndani ya chuo isivyo halali nyakati za usiku. Hivyo waliowazuia ni askari kwa kuzingatia sheria, kwa sababu walichokuwa wanafanya chuoni hapo hawakuwa na uhalali wa kufanya hivyo tena nyakati za usiku. Kwa mujibu wa Misime, jeshi la polisi lingependa kuwaonya watu wa aina hii wanaofanya vitendo vya kihalifu kama hivyo, na kama haitoshi wanatunga ujumbe wa uongo na kusambaza kwenye mitandao kwa lengo la kuwadanganya na kupata huruma ya wananchi ili kuhalalisha vitendo ambavyo havina baraka za kisheria. Watambue kuwa hatua za kisheria lazima zitachukuliwa dhidi yao endapo wataendelea na tabia hizo. Imetolewa na David Misime ambaye ni msemaji. Tafrani ama ufafanuzi huu umetokana na mtumiaji wa X Twaha Mwaipaya ambaye anatajwa kuwa ni mfuasi wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema kuandika kupitia ukurasa wa X kuwa ndugu zangu, mimi na Aisha Madoga tumezingirwa na watu wenye bunduki hapa UDOM wakiwa na bodaboda na watu wasiopungua 30. Nimepiga simu polisi kuomba msaada, dakika 20 zimepita sasa bila msaada wowote. Nimetoa taarifa kwa umma, mtupazie sauti. Kilichotuogopesha ni wao kukoki bunduki zao. Hatujashuka ndani ya gari, watu wa Dodoma tunaomba msaada. Hiyo ndio tweet ambayo aliandika Twaha Mwaipaya, na jeshi la polisi limekwisha kufafanua. Sisi Mimi Online TV tunafanya kukuletea taarifa hizi kwa undani zaidi.